Leo ukiangalia logo ile ya maadhimisho ya muungano wa miaka 60, pale kuna picha ya nani? Ya Samia na picha ya Dr. Hussein Mwinyi. Ndio wanao represent ile. Samia sio mwakilishi wa Tanganyika. Baada ya marekebisho ya 11 ya katiba, Samia ni mwakilishi wa Zanzibar, ndio ana represent. Mtu ambaye alikuwa represent Tanganyika ni Isidori Mpango. Ndio skimu iliyoletwa na marekebisho ya 11 kwamba sasa tunamwacha rais wa Zanzibar, sio makamu wa rais, atabaki mjumbe wa baraza la mawaziri ili tu naye asikie kinazungumzwa nini, lakini atakaiwakilisha Zanzibar kwenye muungano ni yule mgombea mwenza au kwa sasa hivi ambaye sasa amekuwa rais. Kwa hiyo Samia popote atakapokuwa, yeye ni mwakilishi wa Zanzibar katika skimu ya marekebisho ya 11 ya katiba. Sasa leo Tanganyika wanawakilishwa na nani pale? Na Hussein Mwinyi. This is very strange.
Naam, sasa kwa haya yote tunatokaje hapa? Yaani unaona ni nini sasa cha kufanya ili kwenda kwenye msingi wa haya yote uliyoyazungumza?
Mimi naamini kwamba tuwe wa kweli tu viongozi, tuache kutazama muungano kama ni siasa. Umeshafahamu. Mimi naamini kwamba muungano huu tukitaka kuwa wa kweli, na haya mambo yanajulikana. Tukitaka kuwa wa kweli, isiwe kwamba tunalinda labda tukifanya hivi itakuwa. Sasa hivi kwa mfano, bahati mbaya muungano ulianza na msingi wa kwamba no, Zanzibar lazima idhibitiwe. Ndio ukweli, ndio msingi wake. Soma nyaraka zote, tutapigana propaganda nini, msingi wake umeanza hapo, na hii imeendelea, na kuna watu mpaka leo wanayo kasumba hiyo, wanaamini kwamba muungano huu fanya utakavyofanya, lakini idhibiti Zanzibar. I think kitu gani? Sasa hivi muungano huu tutazame uchumi, faida vipi, Zanzibar ina comparative advantage gani, na vipi itakuwa na autonomy katika mambo gani? Tutasomeni kwa Wachina. Wachina na ukomunisti wao wote ule ni wameziacha Hong Kong ambayo haijawahi kuwa autonomy, sio nchi tofauti. Ile ni nini wamekodisha, imerudi kwao 97, wameiachia iende katika misingi kwa mujibu wa utaratibu wake, and they are getting a lot of money. Investment nyingi zinazofanywa China, pesa zake asili yake zinatoka Hong Kong. Wameiachia Macau, na pesa zao zile za ajabu ajabu, lakini hela zile zinakuja China. Wameanzisha na nini nyingi na ile siasa yao ya kwamba one country two systems. Sasa na sisi hebu tutizame, inashangaza kwa sababu Zanzibar ikiprosper, wa mwanzo watakaofaidika ni watu wenzetu wanatoka Tanzania bara. Sasa leo hii ya tunakaa mfano hata baadhi ya mambo ya msingi, kwa mfano tuna suala kama la tumeona watu wanazungumza bidhaa zinazotoka Zanzibar. Tumekuwa na kiwanda hapa sijui cha kiwanda cha maziwa cha Bakhresa kimefungwa. Kumekuwa sijui na kiwanda juzi juzi cha nguo Basra, sijui kama kipo hakipo, lakini nakiona taabani. Kama hakijafungwa kiko njiani. Tumekuwa kiwanda hichi cha Mahonda, sukari tani 2000, mnakutana watu wakubwa wakubwa wazito, mnajadili sukari tani 2000. Na kuna masukari sijui matani mangapi yanatoka katika nchi nyingine katika hii Afrika Mashariki. Kuna kitu hakiko sawa. Mimi nadhani kama ni jambo rahisi, let's sit down, tuamue kama kweli tunataka kuwa na muungano, na muungano upi utakuwa na tija. Haya mambo ni mepesi.
Kuna mara nyingi kuna kauli zinasema kwamba inatolewa mfano kwamba huu ni moja ya miungano ambayo ni imara na inaletea sifa Tanzania nje ya nchi. Kwa hiyo unalitazama vipi?
Hilo tunajidanganya, lazima tuwe wa kweli. Natuletea sifa, si wengine wangejiunga. Nani kajiunga na muungano? Kama ingekuwa ni sifa, mbona Jumuiya ya Afrika Mashariki watu wamejiunga? Na sisi wenyewe kama ingekuwa kweli tuna uzoefu wa muungano. Imekuja kwamba katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tunatoka kwenye community tunaingia kwenye federation. Wenzetu walikuwa tayari wa fast track tuingie kwenye federation. Sasa sisi kwa kutumia uzoefu wetu tungesiwe sisi wa kwanza kusema tuingie kwenye federation ya East Africa. Mbona sisi ndo tulopinga?
Mimi binafsi yangu nilikuwa kwenye kamati ya kusimama kweli kweli kusema hapana kufa hapa. Mimi Dr. Nani Mwakyembe na yule Job Masima ambaye nadhani sasa hivi ni balozi wetu Israel. Tumezunguka Afrika Mashariki yote kusema kwamba sasa mambo leo, alafu nasema huu muungano unique. Muungano unique, matatizo haya ya msingi tunafumbia macho. Nadhani hebu tuachane na hizi propaganda za kizamani, tuachane na mambo ya kizamani. Hebu tuende, dunia hii imebadilika. Hii dunia watu wanatazama faida za kiuchumi. Hii dunia na watu hawa wana matumaini yao vijana. Kama mimi ukiniuliza, mimi nimepigwa siasa, pengine nimekubali na wenzangu kama mimi. Lakini nafikiri kijana teenager leo watu wako kwenye artificial intelligence. Hata kuja kumdanganya eti kwa muungano unique. Haya mambo mimi nadhani lazima tuwe wa kweli kama viongozi. Na sisi ndio ambao tuna dhamana na tuna fursa ya kuyarekebisha haya. Tusiache kwa yakambukiza kwa watoto wetu.